You're bombing like a bomb with Giant Man.
Wakati siku ya jana tension ikiwa ni kubwa sana kuhusisha rappers wawili wanaoliunda kundi la Migos, Offset pamoja na Quavo kuungana kwao na kujumuika pamoja usiku kwa mkia siku ya jana kwenye tuzo za BET na kuperform kupay tribute kwa memba mwenzao Takeoff ambaye alifariki mwishoni mwa mwaka 2022. Kuna hili ambalo lilitokea pia usiku wa jana ambapo ilielezwa kuwa kupitia Insta story ya rapper Offset alitoa madai kuwa mkewe amechepuka. Hii ni screenshot ambayo ilisambaa kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari ikimhusisha rapper Offset ambaye ilielezwa kuwa aliandika hivi: "My wife and I on me gang, you know how I come." Sasa ilielezwa kuwa hii ni taarifa ambayo alishare kwenye ukurasa wake wa Instagram via Insta story na kisha kuifuta baada ya muda mchache tu, lakini tayari watu wamekwisha kuinasa na kuchukua nafasi pakubwa sana kwenye mitandao ya kijamii and Cardi B mwenyewe kuja sasa kureact kutokana na hizi shutuma, ambapo kupitia Twitter on Twitter Space Cardi B ali react kwa kusema hivi: "Sikiza, usimzingatie sana huyo mshamba, msimzingatie kabisa mshamba huyu. Eti jamani, hivi mimi Cardi B naweza kufanya hivyo, yani kuchepuka?" Nafikiri muda mwingine akametumia neno kali hapo, ni tusi. Amesema kuwa mimi ni Cardi B, kama ningeweza kugawa mwili wangu, yani kutembea na kila mtu, basi nisingefanya hivyo kwa kila mtu, na siwezi kuchepuka. Akametumia tusi, yani neno kali na mtu yoyote, kwa sababu nafahamu kabisa nikifanya hivyo basi ulimwengu mzima utafahamu, na siwezi hata kutembea na mtu yoyote kwenye hii industry kwa sababu nafahamu taarifa hizi zitavujishwa pia. Na kisha mwisho kumaliza tu kwa kusema kwamba tafadhali sana ewe mvulana, yani hapo Offset anamuita mvulana, acha kufanya vitu vya kipuuzi. Akaendelea tena kwa kusema kuwa usiendelee na huu upuuzi na usinichanganye kabisa. Kisha akawa amemaliza na maneno makali, yani inamaanisha matusi. Sasa hii imeweza kutengeneza sintofahamu zaidi nini ambacho kiko behind kumhusisha rapper Offset pamoja na mke huyu ambao tayari kwenye mahusiano yao wamekwisha kufanikiwa kupata watoto wawili, na hii si mara ya kwanza kwa couple hii kuweza kutoa dosari, hasa masuala ya kutokuwa aminifu, yani kati ya mojawapo, kwani mwaka 2022 rapper Offset alidaiwa ya kuwa na mahusiano mazuri na Cardi B akihusishwa kumcheat mrembo huyo, lakini rumors hizi kila mmoja kama clear kwa kuhakikisha kuwa hakuna kitu ambacho kiliweza kutengeneza utengano kati ya wawili hawa. And now Offset amekuja na hili ambalo Cardi B ameamua kutokulikalia kimya, so kila mmoja amekuwa na lako kile kusema. Wengine wanaamini ya kuwa huenda hii ni tension ambayo kwa sasa wameamua kuja nao kutokana na kuwa tayari kumekuwa na ukaribu positive kati ya Offset pamoja na Quavo, so unataka kuzingatia upande wa kimuziki zaidi kama ambavyo ilikuwa tangu mwanzo, and that's why wameamua kuja na hii stand. Uona kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Media.